Unajua kuna vitu vitu tofauti.
Tofauti.
Hawa tunawasajili sasa ni wanachama watakaokuwa na haki za kimsingi za kikatiba za wanachama. Alafu baadaye tutasajili washabiki watakaokuwa na haki zao kama washabiki. Kwa hiyo haya mazoezi mawili haya ni magumu kuliko wanavyofikiria. Lazima wanayanga wote tujitoe. Lazima viongozi wa matawi wahakikishe hili jambo linafanikiwa. Huwezi kuwa kiongozi wa tawi au mfano hata alisema ndugu yangu Hersi, wewe unakuwa kiongozi wa group la WhatsApp la Yanga, inaitwa sijui Yanga Family au Yanga Kiboko Yao au Yanga Tukunyema, halafu una watu ndani ya ile group wanachati, wanatamba kuhusu Aucho, wanatamba kuhusu Mayele, hawajajisajili. Hawa watu block, hawa watu hawafai kwa mwana. Unatamba vipi wewe mwana Yanga wakati hujajisajili kwa mwanachama?
Nguvu unaitoa wapi?
Una nguvu ya kushangilia Yanga unaipata wapi?
Okay, Manara, najua ni kazi kubwa sana ambayo mnaifanya na Yanga ina fan base kubwa sana. Yanga ina mashabiki na watu wakubwa wenye ushawishi mkubwa katika jamii ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mnawatumiaje hawa watu ili kuhakikisha kidogo na wao wawe moja kati ya yes, kuweza kufanikisha hili zoezi?
Influencers. Yes,
Wako wasanii, wako wanamuziki hao, yes.
Na watu ambao wako abroad pia.
katika maeneo ambayo tunakwenda kuzindua, umeona tunawatumia wasanii, ingawa bado hatujafanya kwa kiwango kinachotakiwa. Lazima nikiri, lazima tuongeze mikakati kama hiyo uliosema, kutumia watu maarufu, watu wenye ushawishi. Tunao wasanii wengi wakubwa ambao wana ushawishi sana, tuna wanasiasa wakubwa wana ushawishi sana. Nadhani sasa kuna haja ya kuongeza mikakati ya kuwatumia influencers ambao wanaweza wakalipush hili jambo. Peke yetu kama uongozi hatuwezi, lazima tupate msaada mkubwa kutoka kwa watu ambao wana ushawishi. Na nikwambie hilo wazo lako ni jema sana, na nadhani tutakwenda kulifanyia kazi, na kwa sababu mimi itaniumiza sana nikimaliza msimu huu na makombe ambao nitayachukua bila shaka yote mawili, alafu nisifanikiwe katika jambo hili la wanachama na washabiki. Yaani nitakuwa target yangu kama Haji itakuwa haijafikia, kwa sababu mimi ninazo vile vile ambitions zangu. Ambitions zangu kwanza ya msimu ya kwanza ni kumfanya Bakari super defender, ananyanyua kile kitu papa, afu anatuonyesha, kwa sababu lile kombe kwanza likishakabidhiwa wale wachezaji wote naambia subirini, nalichukua mimi na kwenda nalo mbio mpaka kwetu. Na naenda na Masaki kwa naenda kupiga nalo picha, nitakaa nitanywa chai, wewe unadhani kikombe kitakuwa cha nani?
Na maswali mawili Manara,
Kile kinalala kwangu siku ya kwanza.
nina maswali mawili kabla ya kufungua line zetu, na tapokea simu mbili hapa kwa ajili ya wanamichezo ambao wanatufuatilia. Swali langu la kwanza, Young Africans wameingia katika mabadiliko. Kulikuwa kuna kipengele kwamba itafika stage fulani Young Africans itakuwa na rais katika title hiyo hapo. Hili tulitarajie litafikiwa lini? Lakini la pili, Young Africans kama club mna mpango gani na timu ya wanawake? Ukijaribu kuiangalia timu ya wanawake Yanga Princess ni kama kuna kitu fulani hivi kina lose. Hamjafanya usajili mzuri kama ambao mmeufanya katika timu ya wanaume.
Nianze na hili la pili. Tumemleta Zahera kama director wa technical. Moja ya jukumu lake ni kusimamia timu zetu za vijana pamoja na kushauri kwenye timu ya wanawake. Ni kweli hatuna ubora walionao wenzetu kwenye upande wa ligi ya wanawake, na tunalizungumza sana hili, tunajaribu kuliboresha. Hata juzi nilikuwa na coach msaidizi Machinga akanieleza maoni yake nini kifanyike ili tuwepe kwenye uongozi kuhakikisha kwamba tunaiboresha timu. Ukubwa wa klabu yetu lazima sasa uende na vile mipango yetu inavyopaswa kuwa. Hatuwezi kuwa na timu bora sana ya wanaume inayowapa raha sana washabiki wake, alafu tukija kwenye timu ya wanawake ikawa tunafanya mambo kitotototo. Kwa hiyo tumeliona hilo, litapatikana hapa dirisha la usajili kwa mujibu wa kanuni. Tutaboresha timu yetu, tutaboresha na technical bench kuiongezea nguvu kina dada Edna pale na wenzie, lakini maslahi ya wale wachezaji wa Queens lazima tuyape uzito unaostahili. Watu wanaumia sana kuona Yanga Princess haifanyi vile ambavyo tunatarajia. Nadhani kwa kutumia vipaza sauti tulivyo navyo, wanayanga wategemee maboresho katika kikosi cha Yanga Princess.
Lakini Haji Manara, tukizungumzia ligi kuu ya wanawake mwaka jana, msimu uliopita tuliona ni point moja tu ndo ambazo Simba walikuwa wamepishana na Yanga of course, lakini kwa msimu huu mambo yamekuwa ni tofauti kwa sababu points zimeachwa ni nyingi, lakini pia takriban wachezaji watano wameondoka na wengine labda wanataraji kuondoka, wengine wakiwa wameenda jeshini. Unadhani kuna nafasi ya kutetea ubingwa au labda sasa ni kujipanga kwa ajili ya kuboresha timu ya wanawake?
Tunaboresha hii timu, lakini hatuwezi kuwa guarantee watu kwamba tutaweza kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu. Lazima tuwe wa kweli. Kama nilivyokuwa mkweli kwenye kushinda ubingwa wa ligi kuu ya wanaume, lazima nikiri kwamba ni ngumu sana kushinda ubingwa wa ligi ya wanawake kwa Yanga Princess mwaka huu. Lakini
Kwa kauli hii huoni kama utakuwa unawavunja moyo kidogo?
No.
ukweli unaniacha huru.
Kuna muda ukweli unasemwa,
Yaani mimi sio msemaji ambaye nakuja hapa nasema zile pointi 10 tutakuja kuzinyang'anya tu hapa. Mimi ni mkweli sana. Ukiwa msemaji wa mpira lazima useme ukweli hata kama unauma. Sioni chances, narudia, za Yanga kushinda ubingwa wa ligi ya wanawake Yanga Princess. Tunaweza kupambana, okay, kwenye mpira anything can happen. Lakini lazima tuwe wa kweli, kunahitaji maboresho makubwa kuweza kuisaidia ile timu. Hatuwezi kukaa hapa kuongopeana kwamba tutashinda huku, tutashinda huku, hapana. Mimi
Manake kwa lugha nyepesi, target itakuwa ni kuvuna alama nyingi iwezekanavyo, then wataangalia mwisho wa msimu itakuwaje.
na hata swali lake limejikita Mwanaidi kwamba tumeachwa kwa tofauti ya mwaka jana ilikuwa pointi 1, lakini mwaka huu alama ni nyingi.
alama nyingi
Sasa gap hili unawezaje kuliziba? Au na mimi nije kusema hapa, unajua tushazoea sisi kuona wanakata upepo.
wanakata upepo
Mimi sitaki mambo ya uongo. Ni ngumu sana, kama vile ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano.
na kwenye upande wa vijana Haji.
Lakini bado hajamaliza swali langu la pili.
Hapa hili swali la pili ulilouliza kuhusu
Rahisi.
Raisi
yes, tutakuwa na president katika mabadiliko mapya ya katiba ambayo yamepitishwa na msajili, yamepitishwa na TFF, na TFF wametupa ultimatum ya miezi 6. Kwa nadhani baada ya sasa hivi sasa lazima tumalize kwanza ligi, tukamilishe ile zoezi letu la mchakato wa kusajili wanachama na baadaye washabiki. Lakini nadhani by end of this season tutakaa, uongozi utapanga utaratibu wa namna ya kukamilisha huo mchakato. Yes, tutakuwa na rais wa klabu ya Yanga. Lazima, huo ni mfumo ambao umepitishwa kihalali na wanachama na umesajiliwa. Hiyo katiba iko registered brother, imepata baraka vile vile za TFF. Kwa hiyo tutakwenda katika huo mfumo. Lakini sasa hivi kipaumbele chetu ni nini? Kipaumbele chetu ni ubingwa. Kipaumbele chetu ni Mayele kwenda
Job, nitakuruhusu baadaye utauliza swali lako muda ukiwepo, lakini naomba nikwambie hamia Airtel Dar es Salaam Young Africans.
Yanga Sports Club. African. Sasa hii kani nitakuchambulia siku ya pili niulize hii kani ina maana gani? Tuangalie kani tu, tuache hizi zingine hizi. Basi tuendelee na mambo mengine. Eh bwana. Hamna, hebu acha mambo hayo. Eh bwana, ndugu yangu.